Wakati tunaweza tukaona watu wabaya, lakini sio watu wabaya, sisi wenyewe ndio wabaya, kwa sababu hatujataka kuijua dini yetu na tukataka kuijua sheria Mwenyezi Mungu anatakaje. Wallahi Qur'ani haijabakisha kitu. Tunapoacha mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaongoza katika Qur'ani na sisi tukayaacha, hii huwa sio sawa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni kitabu ambacho kisicho na shaka ndani yake na ni uongofu kwa mchao Mwenyezi Mungu. Haya, Mwenyezi Mungu anasema katika sura 24 surati Nur, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutana khaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika khairul lakum, hiyo ni bora kwenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka yeye tunapoingia ndani ya nyumba za watu tuwe na heshima na adabu, kwamba ukiingia ndani ya nyumba gonga mlango kwanza. Tena hutakiwi kukaa usawa wa mlango, kaa pembeni ya mlango, gonga mlango, asalamu alaikum, asalamu alaikum, hodi hodi, karibu. Ukiambiwa karibu haijamaanisha umeambiwa ingia, hasha. Uliza niingie, uambiwe ingia. Ndio ile hatta tastaanisu, mpaka muombe ruhusa, ingia. Ndio haya, ukiingia, jambo la kwanza watusalimu ala ahliha, wasalimu watu waliokuwamo ndani. So unaingia tu kama mende katoka chooni, unaingia pale assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, uwasalimie uliowakuta. Hapana, tumezoea ukifika pale hodi, mlango umeushika kwanza, huyo ushajitoma ndani. Umefika pale umekaa, hujaambiwa ukae, hujasalimia watu, hujafanya chochote. Hii sio sawa. Waislamu hatuna haya maisha. Hao tunasema mimi fulani, mimi mzungu, mimi nani, wameiba kwetu kwenye Uislamu. Uislamu wetu ndio tufundishia si adabu. Ukifika umekaribishwa kwenye kochi, usikae kwanza, uliza naweza kukaa, mpaka uambiwe kaa. Utang'ang'ania unakaa, pengine kochi zuri, pengine usipouliza hilo kochi ni la mbwa, utakosha kalia najisi. Hiyo sio sawa. Inatakiwa leo mtu ajue wajibu wake. Kenda nyumbani kwa watu, na ukifika inamisha macho yako, angalia pale panapostahili, sio umetupa macho huku na huku. Bwana Mwenyezi Mungu ni mtamu, na Mwenyezi Mungu ana rehma. Dini ya Uislamu ni nzuri. Leo utafika utaanza kukagua feni, utaanza kukagua kiatu, utaanza kukagua anapika nini, anafanya nini. Hiyo sio sawa. Salamu hujauliza, au tunaweza mtu koko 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 umeingia ndani, wao watu wanalia kama mipaka. Ndio Uislamu wetu ulivyotuambia, uliye wao kakwambia nani? Sallim alaiha, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio haya maamkizi ambayo tumeletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndilo hilo jambo ambalo linatakiwa litokeze katika maisha yetu. Na ndio maana ukifika tu watu wamenuna, utasema siendi tena nyumba ile, nikienda wananinunia kwa sababu umeingia kienyeji. Hiyo sio sawa. Na wewe uliokutwa humo ndani, nyanyuka basi, onesha bashasha kwa wale ambao wamekuja kukusalimia. Sie kila anayekuja kwamba huwa anakuja na dhiki, hiyo sio sawa. Kaja mwenzio kwa bashasha, nyanyuka, karibu, masha Allah, alhamdulillah, karibu ndugu yangu, nimekuona. Mpe bashasha Mwenyezi Mungu. Kuonesha kibri na dharau, hiyo sio sawa. Kafika pale tena, kama una maji umeficha, una juisi umeficha, una nini umeficha, hayo ni maji tu, hivyo vyakula, hebu mtolee mwenzio ale. Mwenyezi Mungu anasema tusome somo la Nabii Ibrahim alayhi salam. Walikuja wageni, hawafahamu wageni gani, lakini alienda kuandaa ndama aliyenona akawakaribishia. Alipoona mikono yao haisogei, aliwauliza mbona hamli? Wakasema sisi ni malaika na malaika hawali. Wao roho kakufundisha nani? Hiyo sio sawa. Na unapofanya mtu unakuta anafanya kitu, anakukaribisha kitu huku amekunja uso, kweli ni sawa? Hii sio sawa. Na dada, ukikaribishwa kitu, umekaribishwa mfano jagi la juisi liko pale, umewekewa juisi, glasi za juisi ziko pale, maji yako pale, subiri uandaliwe. Umeandaliwa glasi moja ya juisi, hata kama umeiona imejaa jagi moja, sema imetosha, wengine wenzio hawajanywa. Kupapia yote ukaimaliza, hiyo sio sawa. Uislamu wetu uko kwa lazima tuwafikirie na watu wengine.
Kunywa glasi yako moja, ukimaliza engeza asante. Fikiria na wale wengine wamejinyima wao, wamekupa wewe. Wewe tena niongeze glasi ya kwanza, glasi ya pili, glasi ya tatu. Hiyo sio sawa jamani. Ustaarabu, Uislamu ni dini ya ustaarabu sana. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakataza, hajaacha chochote katika Qur'an, mpaka usingizi wako wa mchana ameuongelea katika Qur'an. Ila sisi wenyewe tu tunajihumuza kuiacha Qur'ani, tukaona Qur'ani ni kitabu cha makombe, tukaona Qur'ani ni kitabu cha kuzinguana. Hapana, hiyo sio sawa.